Bonki Master, sio kwa ubaya. Wewe unataka kushindana na mimi eti nina nyumba mbili. Wewe una nyumba wewe?
Ligi bado inaendelea kati ya Dudu Baya pamoja na Mwijaku kutokana na jinsi ambavyo inavyoendelea, visa ambavyo vimezidi kufanyika, na niseme kwamba katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi hawa watu wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaonesha kuiboost mitandao katika upande wa content za maelezo kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyojibishana, kwa sababu haya ni maelezo haya. Baada ya kuwa kwa mara ya kwanza Mwijaku ameweza kumwambia Dudu Baya kwamba yeye hamuwezi kwa chochote, unaona bwana. Basi Dudu Baya naye akawa amejitokeza kwenye vyombo vya habari, naye akasema kwamba pia hata na yeye pia hamuwezi kwa chochote. Yani alimaanisha kwamba Mwijaku hana chochote ambacho anachoweza kumzidi huyo bwana. Kwa hiyo kiasi kwamba imetengeneza taharuki na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mapema leo tena Mwijaku amejitokeza na kusema kwamba Dudu Baya anasema kwamba yeye ana pesa nyingi sana, lakini pia ana nyumba mbili anazoishi. Mwijaku amezikanusha taarifa hizo na kusema kwamba Dudu Baya ameongea taarifa ambazo hazina ukweli kabisa, ila ukweli uliopo ni kwamba yeye Mwijaku ndiye ana nyumba, na hapa kama jinsi ambavyo unavyomuona ametoka katika mjengo ambao mjengo mkali zaidi. Huu hapa ni ghorofa moja hili hapa, na amekuwa akionyesha kwamba nje ya ghorofa moja ana kijumba kingine ambacho kiko pembeni hapo ambapo anaishi wafanyakazi wake ambao wanaosha magari. Amejitapa na kusema kwamba chumba tu ambacho anachoishi au kijumba anachoishi wafanyakazi kuna TV ya nchi 100, lakini pale studio ambako Dudu Baya huwa anahojiwa, yani anafanyiwa interview, hakuna hata TV. Hivyo basi Mwijaku amesema kwamba mtu ambaye anapaswa kushindana naye sio yeye, kwa sababu amemzidi vitu vingi sana ambavyo yuko navyo yeye mtaalamu huyu Mwijaku. Kwa mujibu wa maelezo hayo, inadhihirisha wazi kabisa kwamba Mwijaku ameamua kuingia katika vita hii hapa, na Dudu Baya amekuwa akisisitiza na kusema kwamba siku zote yeye ni mtu ambaye akiingia katika vita huaga kuna njia yake yeye ambayo anaitumia kwa sasa hivi ya kumpiga mtu akiwa yuko mbali. Yaani ametoa mfano kwamba anaweza akampiga Mwijaku akiwa yuko mbali na yeye, hapo hakuna kesi yoyote ambayo itakayofunguliwa wala mahakama itakayowaitisha wao kwamba kuna kesi ya kuweza kujibu Dudu Baya. Dudu Baya ameweza kusema hivyo kufuatia kauli ya Mwijaku kusema kwamba Dudu Baya hawezi kumfanya chochote kwa sababu kwanza hawawezi kukutana pahala popote pale, kutokana na kwamba sehemu ambazo anazokwenda kutembelea Mwijaku ni zile sehemu ambazo ni za gharama, sivyo kama atakavyokuwa akienda kutembea Dudu Baya. Dudu Baya yeye ataishia kwenda bar, klabu, hizo sehemu ambazo Mwijaku alisema kwamba hawezi akazienda kabisa katika maisha ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Amekuwa akijitapa na kusema hivyo kwamba maisha ambayo yuko nayo sasa hivi Mwijaku ni maisha makubwa, maisha ya gharama, hivyo Dudu Baya hawezi kukutana naye kwa sasa hivi kutokana na jinsi ambavyo sehemu ambazo Mwijaku anakuweza kwenda kutembelea ni sehemu za gharama sana. Sasa kufuatia majibishano haya ya pande hizi mbili baina ya Mwijaku na Dudu Baya ambazo zimeanza hivi karibuni kuwahusisha watu wawili ambao mwanzoni haikuwaigi kushuhudiwa kitu kama hichi hapo. Wengine wana complain hiki kitu kuhusiana, wanamhusisha Baba Levo kwa sababu mtandao wa zamani ulikuwa umeshika kasi zaidi wakati ambao Baba Levo hajakuwa bado mbunge katika jimbo la Kigoma mjini. Unaona bwana, mitandao aliweza kuivisha zaidi watu wawili, japokuwa walikuwa wengi, lakini kwa kasi kubwa waliweza kuivisha watu wawili hasa katika masuala ya exclusive interviews ambazo zinazohusiana na kuweza kusemana na kuzungumziana maisha halisi na kusemana maisha ya siri ya ndani. Baada ya kuwa Baba Levo amekuwa mbunge, imeonekana kabisa kwa sasa hivi vurugu hizo hazipo. Kwa hivyo basi wengine wameichukulia hii hapa ni kama trending, yani kiki ya watu wawili, Dudu Baya sasa pamoja na Mwijaku, baada ya kuwa Mwijaku amemkosa Amemkosa Baba Levo kuwa mbunge, na siku zote mbunge ni mheshimiwa, hivyo tumeona tangu Baba Levo amekuwa mbunge mambo haya ya kubwatuka bwatuka kwenye mitandao ya kijamii ameipunguza, kama sio anaenda kuimaliza kabisa, na jinsi ambavyo akihojiwa kwa sasa hivi kuna wakati anakuwa anateleza kwa sababu jasiri aache asili yake katika upande wa kuzungumza, lakini kwa asilimia kubwa amekuwa ni mtu ambaye huenda anapokea ushauri sana kutokujihusisha na tabia za zamani. Hivyo basi mitandao ya kijamii kwa kiasi fulani imepoa. Kwa hiyo watu wa mitandaoni wanahisi kabisa hawa watu wawili ni kama vile trending, wanatengeneza kiki ili mwisho wa siku sasa na wao pia waanze kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii, kama jinsi ambavyo mitandao imeacha kuzungumza zaidi habari za Mwijaku kutokana na jinsi ambavyo amemkosa mtu ambaye anaweza akahusishwa naye zaidi. Na hili timbwili ambalo linaloonekana la baina ya Mwijaku na Dudu Baya, na hata hivyo mwanzoni kabisa wakati ambao Watanzania hawajabaini kwamba Mwijaku na Baba Levo walikuwa hapo katika kiki, na wao pia walikuwa katika vita kama hii tu, wanajibishana sana, maneno ambayo walikuwa wanaongea yalikuwa ni kama vile wana bifu la kweli vile, kumbe walikuwa wanatengeneza kiki fulani za kutengeneza fedha katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huenda ikawa ndivyo hivyo kwamba Dudu Baya na yeye pia ameingia kwenye deal kama hii hapa kwa ajili ya kuweza kupiga pesa, kwa sababu dili la kuweza kupiga story kama hizi kwenye mitandao ya kijamii ni dili gumu sana. Inabidi kila siku uwe mbunifu, kwa sababu inabidi uongee kwa siku maneno zaidi, maneno mengi sana katika vyombo vya habari tofauti tofauti. Sasa Mwijaku pamoja na Baba Levo hicho kipaji wanacho. Yaani Mwijaku anaweza kaongea na media 32 na zote ukafurahia jinsi ambavyo anaongea fact. Yaani huko unaongea unacheka, na ukienda kwenye media hii hapo unacheka.
Unaona bwana. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Mwijaku mwongeaji hivyo.
Yaani vitu ambavyo vipo kabisa wazi. Kwa masuala ya kuongea kwa mitandao hii hapa yuko vizuri. Na hata Baba Levo pia anaweza kaongea na media hata 32 na zote ukafurahi tu. Yaani ukaenda huku ukasikiliza interview ya huyu na ya huyu na huyu kwa siku moja na zote zikawa ziko bora. Ni watu ambao wamejaliwa vipaji vya kuweza kuongea vitu vya kufurahisha mtandaoni, vya kukera mtandaoni, kiukweli wana kipaji kikubwa zaidi. Sasa kama hii inayozungumzwa na baadhi ya watu itakuwa ni kweli kwamba Konki Master Dudu Baya na yeye pia amechukua shavu hilo kumrithi Baba Levo. Kama ni kweli, tuiangalie hii shughuli, kwa sababu hata Dudu Baya naye pia anaonekana kuwa wa moto, anaongea vitu ambavyo kimsingi unaweza ukatamani kuwa unaendelea kumsikiliza mara kadha wa kadha. Sasa muendelezo ndio kitu ambacho kinaangaliwa na watu wengi zaidi. Tuangalie muendelezo wake, kama ni kweli ameingia katika trending kama hizi hapa, tutaendelea kumuona katika vipindi mbalimbali au mahojiano mbalimbali akiendelea kujibishana na Mwijaku. Lakini kama ikaishia vile vile tu mwanzoni hapa ikawa mwisho, basi hii ilikuwa ni serious, wala sio kama anataka kumrithi Baba Levo. Lakini kwa jinsi inavyoonyesha tangu ameanza ni muda mrefu sana, yani kiasi kama ilikuwa iko serious kivile, walikuwa ishaachana kitambo. Na ikumbuke kwamba wakati ule Mwijaku aliweza kusema kwamba ndio mara ya kwanza itakuwa na itakuwa mara ya mwisho kuweza kumjibu Konki Master, lakini unaambiwa tena amemjibu tena na kumuoneshea mjengo wa kifahari kama hivi. Sasa hawa watu wasituchanganye, huenda sasa wanaenda katika kiki, lakini itapendeza zaidi kwa sababu inafurahisha mitandao ya kijamii kama hivi unapoingia katika mitandao ya kijamii kuwa na masini ya watu ambao wanafurahisha, wakiingia wanafurahi, inapendeza zaidi, na watu wenye maneno fulani hivi ya kuweza kukera watu wengine, wengine kufurahisha, inapendeza zaidi. Sasa tuone kama ni kweli Dudu Baya Konki Master ameamua kumrithi Baba Levo, tuone, ila kama wako serious pia tutaona, kwa sababu mwisho siku zote huwa unatenganisha mwisho huwa unatenganisha kila aina ya kitu na kutofautisha kwamba hiki ni hiki, kile ni kile, hivi ni hivi, hivi ni vile. Kwa hiyo tutazidi kufuatilia na kuweza kuwaona hawa watu kama ni kweli wapo katika bifu hili ambalo limehusishwa katika mitandao ya kijamii. Bana, wakati huu nikutakia wakati mwema, lakini pia kitu kingine cha msingi, subscribe channel hii hapo, unapata notification wa kwanza ku on na kuweza kupokea taarifa mpya kila wakati ambao tunapokuwa tunapandisha vitu vipya katika mtandao wa YouTube. Hadi wakati mwingine, wakati huu nikutakia wakati mwema. Bye.